Billahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiendelea ndugu yangu mzazi, katika malezi bora, kuna funguo tatu lazima uzifahamu, funguo za malezi mema. Kwanza kabisa, alilmu bishuuni alabna, lazima uwaelewe watoto wako, lazima uwaelewe wako aje, lazima kwanza waelewe hawa watoto, huyu vipi na huyu aje na huyu vipi. Jambo la pili, asabr ala ta'limihim wa ta'dibihim, huwa ni mtu mwenye kustahimili, mwenye subra katika kuwalea na kuwatia adabu. Ufunguo wa tatu, addua lahum bisalah, usiache kuombea dua watoto wako. Allahumma habbib ilayhim al-imana wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyan rabbi ij'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Inahadithiwa kwamba mtoto mmoja alikuwa ametoka kucheza mpira akaingia nyumbani, baba yake akamwambia, mwanangu, twende tukasali. Sasa baba, mimi nimechoka baba, nitasali hapa nyumbani. Lakini baba aliyekuwa ni mstahamilivu alitabasamu na kumwambia mwanaye, najua kwamba sheitani ndo anakwambia umechoka na utakaa nyumbani na utasali, huwezi kwenda msikitini, lakini najua wewe ni mwanaume utaweza kumshinda sheitani, na ninajua kwamba nitakuona pamoja na wasalihina katika msikiti. Na kweli baba yake alipokuwa anakwenda msikitini akawa ni mwenye kumwombea dua, Mwenyezi Mungu nimuone mtoto wangu msikitini, Mwenyezi Mungu mjaalia mtoto wangu amshinde shaitani. Na kweli baba yake alipokuwa anasali, alipotoa salama sema asalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, anamuona mtoto wake akiwa anasali katika msitari pamoja nao, akasema ama kweli, akiwa anamtabasamia mtoto wake, subhanallah, akasema ama kweli mimi na mwanaume ambaye amemweza adui aliyekuwa mkubwa kabisa ambaye ni sheitani. Kwa hivyo yaliyokuwa duni kuliko hayo atayaweza. Na kweli ndugu yangu Muislam, usiache kumfahamu nani, lazima kwanza umfahamu mtoto wako katika malezi, uwe mstahamilivu katika malezi. Vile vile usisahau kumwombea dua katika kila hali, na usimsahau kwa malezi mema anayostahiki, mkono kwa mkono hadi peponi.